Na hizo dhambi lazima ujifunze kuzishinda mpaka mwisho. Nilikuwa nauliza swali mahali tena nitauliza. In the book of Luke chapter 10, Yesu anaongea kuhusu the kingdom of God, 10 virgins ambao alienda kumlaki bwana harusi. Remember, preserving virginity is not a joke. Bwana asifiwe sana. Preserving virginity, kuwa bikra, kuwa mwanawali. Even in those days it was not a joke. Kuwa hujajua mwanaume mpaka ufike mahali mpeleke mwende mlaki bwana harusi. It is not a joke. Bwana asifiwe sana. Lakini they managed to preserve their virginity mpaka hiyo wakati, na they qualified to preserve. Walikuwa na two qualifications, wale watano wapumbavu. Qualification ya kwanza, walihifadhi ubikra wao. Qualification ya pili, they all waited till midnight. Bwana asifiwe sana. Yaani nasema ati Mungu ni wa huruma. Mungu amenihimiza sana nihubiri upande yake ya judgment. Watu wengi wamehubiriwa mambo ya grace. Grace ni mzuri na inasaidia na huruma za Mungu, lakini area ya judgment tumeiacha pending. Tumeiacha pending. Bwana asifiwe sana. Area ya judgment tumeiacha pending. Na hiyo huruma yote, ati hao watu hawakufanya usherati, hawakulala na mwanaume yote, walihifadhi ubikra. Ati hao watu watano walikesha wakangojea bwana harusi mpaka usiku at the midnight, lakini ati walibaki nje. Ina signify nini hiyo mstari? Ati unaweza hata okoka na uende kanisani na ungoje Mungu mpaka dakika ya mwisho na uachwe nje. Ukisemanga tunaenda kanisa, Bwana asifiwe sana. Na hata uwe kiongozi kwa madhabahu, hata uwe uko na ministry, lakini siku ya mwisho uachwe nje. Umeleba mpaka umeomba in tongues, mpaka umekuwa taita, mpaka uliokoka miaka ya Moi, lakini siku ya mwisho Mungu Yesu akaangalia kwa wewe nakujua kweli. Sema, hata ukumbuke vile nilikuwa na wewe sikujui huyu. Nasema Yesu uko sure, ama unanifana? Atakwambia wewe sikujui. Bwana, enda uangalie kwa ile rekodi iko pale, labda jina langu meza hakuna. Wewe bwana, nimekwambia sikujui. Nashindwa what is going on. Bwana Yesu asifiwe sana. Brethren, we have to wake up. We have to wake up. Kitu inaua kanisa ni kuwa inconsistency. Watu wengi they are not leo uko baridi, kesho uko leo uko moto, kesho uko baridi. Alafu kuna moto ya makaratasi. Moto ya makaratasi huwa haichemshi kitu inataka muda mrefu. Kuna vyakula ambazo zinataka moto sio nyingi, kiwango cha kawaida, kiwango cha chini, alafu ichukue muda mrefu. Ukiharakisha hiyo chakula na moto mingi, haitakuwa vile inatakiwa. Hata uweke gas ikuwe full na uweke matumbo hapo, useme vile nimeweka hii moto full ya gas, hii matumbo nimeipatia dakika 5 itakuwa imeiva. Itawezekana kweli? Utakuwa umepika chakula ieleweki sasa, because inataka moto kiasi, lakini ikae muda mrefu, ikae muda mrefu. Kuna mapepo mengine huwa yanafunga Wakristo. Hiyo mapepo inataka maombi iombwe without ceasing, lakini hiyo maombi iende kama miaka 3, miaka 3 at least. Kama ni maombi kidogo sana, at least 3 hours per week. Alafu hiyo maombi usukume kama 2 years, 3 hours per week, 2 years. Alafu wewe wiki ingine uko moto, wiki ingine you are absent. Ukirudi unakuja kuachia mahali unakuja kuanzia mahali uliacha. Unaona utakuwa unacheza mchezo ya karata. Bwana asifiwe sana. Ile oil ulikunywa last time, ukirudi tanki imeisha, unaanza kujaza tena upya.
Bwana asifiwe sana. Na different kinds of spiritual kufungwa spiritual. Na vifungo zingine huwa zinafunguka haraka. Kuna vifungo zingine sio hata wewe unajua, ukienda sokoni mahali wanauza padlocks, kuna sio padlocks zote hazifanani. Kuna zingine hata lebo yake inajulikana, hii ukifungia gate, hata ingine iko na alarm. Mwizi akiguza hivi inaanza kupiga nduru. Bwana asifiwe sana. Kuna zingine hata upiga na nyundo namna gani haziwezi funguka, lakini kuna ile kitu inaifungua. Kipatana na ile kitu inaifungua, ikifika hapo itafunguka. Kuna ingine hata ukichukua tu nyundo ugonge hivi mara mbili kanaanguka huko. Ulimwengu wa roho ina operate hivyo. Kuna rulers. So ukisoma Hebrews chapter 6, kusoma tunapigana na ufalme tofauti tofauti. Kuna pepo ingine ukikemea tu inaenda. Kuna zingine kama zile legion zilikuwa kwa huyo jamaa alikuwa kwa kando ya mto wa Gadara pale. Walisema we are legion. Yesu aliuliza, "Who are you?" Akasema sisi legion ni mamia ya mapepo imeingia hapo. Inahitaji capacity kubwa ya kuishughulikia. Praise the name of Jesus Christ. Na kuna dimensions ambazo unaanza kufikia, unaanza kuaddress some principalities in the world of the spirit. Lakini ukikataa ku grow spiritually, and how do you grow? How do you grow spiritually? Hatukui spiritually ati kwa sababu ya kwenda shule fulani inafundisha mambo ya kiroho. No, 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 no. Ati qualify kuwa na PhD fulani, atukue professor. Vile tu unasikiliza tu hivyo neno la Mungu, alafu uanze kuliapply, uanze kusoma neno la Mungu, uanze kutafuta Mungu. Ukiwa na juhudi unaweza enda mpaka ufike mahali. Bwana asifiwe sana. Watu wakuangalia mara pili, yule ni yule ndugu kweli ama ni mtu mwingine? Siku hizi huyo ni hatari. Bwana asifiwe sana. Because Bible says God is not a respecter of persons. Mungu si ati Mungu ana respect sacrifice. Sacrifice. Lakini Mungu akiangalia aone ya kwamba mtu hana shughuli na yeye, hata Mungu ni kama wewe mwenyewe ndio unafunga mikono ya Mungu kusaidia. Kuna lifestyle ingine mpendo unaweza ishi na Mungu. Ukuwe ni kama umemfunga yeye hawezi kufikia, kwa sababu ile njia unatembea yeye huko hapatikanangi. Eh? Let's keep the fire burning.